Zenu wapenzi watazamaji wa Nadu Online TV. Leo tutakwenda kuanza kufundishana baadhi ya yale masomo yalikuwa magumu sana kufundishana kwa njia tulizokuwa tunafundisha. Kwa mfano, kuna baadhi ya masomo kama vile shikeli, sawa, tulikuwa tunashindwa kuendelea kufundishana kulingana na teknolojia ya uwezo wa ufundishaji ilikuwa ni ngumu. So, kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo lazima nikuonyeshe ninavyofanya. Kwa mfano jinsi gani unaweza ukaform makoo labda ya shikeli, sawa? Kwa mfano mtu anaweza kupewa kitu unataka kuweza kutengeneza. Kwa hiyo inatakiwa nikuonyeshe jinsi gani tunavyoweza kuchora hivi vitu, sawa sawa, ili mradi tuweze kujua kama mtu huyu ana changamoto gani au mtu huyu ana tatizo gani na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa kupitia maendeleo kidogo na dua zenu mbalimbali, leo tunaweza tukaanza rasmi baadhi ya masomo ambayo tulikuwa tunashindwa kufundishana. Sasa hizi shikeli ili utengeneze koo lolote, sasa lije koo lolote, sinkafu au milihi au minani, lazima uchore kwanza hivi vistari viwe vinne, yani paragrafu ya kwanza, paragrafu ya pili, paragrafu ya tatu, paragrafu ya nne. Lakini sheria ya uandikaji ama ya uchoraji, hii ya kwanza lazima iwe chache kuliko inayokuja, na inayokuja lazima iwe chache kuliko inayokaa hapa chini, na ya tatu hivyo mpaka ya nne inaenda kwa hivyo hivyo. Sasa kwa mfano tunataka tujue labda Amina binti Ali anasumbuliwa na nini? Sasa tunaandika hapa Amina binti Ali. Sawa, umeshapata mtu wetu hapa tunayemtafuta ni Amina binti Ali. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza kwanza, bado hatujakwenda kwenye somo maalum, natoa tu mfano. Lazima tuanze kujua jinsi ya kuziunganisha. Utaunganisha hivi chap, utaunganisha hivi. Sasa hichi kilichobakia hapa tunakiwekea kisifuri au tunakiwekea hapa, tunasema paragrafu ya kwanza ilipatikana hichi kisifuri. Kinachokuja tena tutaweka mstari, tutaviunganisha hivi hivi. Kama imeisha kidude chetu hichi tutakiweka hivi. Tutakwenda tena kuunga hii inakuja, hii inakuja, hii inakuja, hii na yao imebakia hichi kimoja. Sasa unakuja unaunga na hichi, unakuja unaunga, unakuja na hichi, unaunga, unakuja unaunga. Sasa hapa kimekuja kutokea hivi. Sasa kwa hiyo hizi hapa una uwezo ukazifanya zikawa namba, hizi unaweza ukazitengeneza zikawa hivyo hivyo. Kuna sehemu unawezekana mtu ukamwona akakuandikia labda, kwa mfano ukiona hii haujaiunga basi ujue hiyo ni namba moja. Ukiona hizi zimeunga, maana hii na hii mbili zimeform imekuwa kitu kimoja, ina maana hapa ni mbili. Hiki akijaunga hichi cha mwisho hiki, ina maana hapa ni moja, na hiki kimeunga vyote, maana yake hii ni mbili. So sawa, maana yake hapa ni 2 1 2 1 2 au 1 2 1 2. Sasa huyu kaingia kwenye nini? Ili ni koo la ngapi? La tatu. Sasa sawa, tushaweza kujua ili koo la tatu. Je, koo la tatu linasimamiwa na kitu gani? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi vya kwenda kuvijua ama vya kwenda kuviangalia, ndivyo tutakwenda kuendelea navyo. Kwa hiyo hii ni Nadu Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka. Usikose kusubscribe, kulike, share pamoja na comment, kwa sababu yapo masomo ambayo tuliyashindwa kuyafundisha, sasa tunakwenda kuyafundisha. Ina maana utapokuwa unaona unafanya na imani, utakuwa ushapata kabisa njia maalum ya kuweza kujua wapi na wewe unaanza. Lakini somo letu la leo tunaanza kujifundisha abjadi. Abjadi ni nini? Abjadi ni kitu gani? Tutakwenda kujifundisha hapa, lakini abjadi inafanyaje kazi? Kwenye elimu ya tiba kuna elimu mbalimbali. Kwa mfano, kuna elimu ya Qur'ani. Sawa sawa. Hii maana yake kuanzia sura al-Fatiha mpaka sura An-Nas. Aya fulani, kitu fulani, labda sura fulani inatumikaje. Kuna elimu ya tarasimu.
Sawa sawa, kuna elimu ya miti, kuna elimu ya shikeli, hii ni shikeli. Kuna elimu ya abjadi. Aya, kuna elimu nyingine, kuna wengine wapo wanazitumia elimu zao mbalimbali kwa labda za wanyama. Sasa hapa nazungumzia labda mifupa, ngozi, vitu vingine. Na hizi elimu unazoziona hapa zote hizi ina kila aina ya uwezo wa kufanya kitu. Kwa mfano, kupitia Qur'ani unaweza ukatibu, unaweza ukaomba jambo lako lolote, ukafanya masuala mengine. Kupitia tarasimu hivyo hivyo na mitishamba. Kuna mwingine mtu ni mganga wa mitishamba tu. Wewe umeibiwa, atakurudishia kitu kilichoibiwa kwa kutumia miti yake. Wewe umefanyiwa hiki na kile. Hizo zote hizi ni elimu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu kama Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa na elimu hapa alafu kidogo, kuwa na elimu hapa kidogo, kuwa na elimu hapa kidogo, kuwa na elimu hapa kidogo, kwa kidogo. Wapo Allah amewajalia baadhi ya hizo elimu nilizozitaja hapo, sio hizo tu, na zingine zingi zipo, lakini sisi leo hapa tutadili na hizi herufi za abjedi. Tutazianza hizi kwa nini? Abjedi ndicho kitu chochote katika uhai wetu. Sasa kila kitu unachokiona unapozungumzia tarasimu yoyote duniani imetokana na abjedi. Ukizungumzia labda maneno ni abjedi. Kwa abjedi ni nini? Ni herufi ambazo nitakutajia hapa na kazi zake. Lenyewe hili neno limegawanyika katika paragrafu hizi. Ya kwanza, ile herufi zinaitwa abjedi. Nitaandika kwa herufi ya kufarakanisha. So sawa? Hiyo alifu, b, jim, dar. Abjad. Alafu neno lake la pili ni hawaz. Sawa sawa, neno lake la pili. Neno lake la tatu hutwi. Hutwi. Kalman neno lake la nne. Sawa sawa? Kalman. Alafu Saafas. Sin. Safas. Sawa sawa. Alafu Karshat. Karshat. Alafu Sakhadha. 4, 5, 6, 7, 8. Hayo ndio yalivyotengenezwa hivyo. Unapozungumzia hapa, unaweza kutengeneza tarasimu hapa hapa, unaweza ukatengeneza kitu chochote katika haya maisha. Na kupitia hizi zina viwango, hizi zina thamani zenyewe, hizi unaweza ukazitumia katika masuala yako ya kutibu, kutengeneza, kuita viumbe na masuala mengine. Kwa mfano, nikitoa tu mfano neno hili, ili tunaweza kutengeneza ikawa tarasimu na tarasimu ikafanya kitu nitakapokuelekeza. Sasa uone dunia ilivyokuwa na maajabu. Mtu anataka kujiuliza, ya kwanza alifu, pili B, Jim, Dal. Tarasimu inapokuja hii inakuja kukaa hapa. Jim, B, Jim, Dali, alifu itakuja huku mwisho. Huyu atakuja hapa. Ina maana hapa ataanza Jim, kutoka Jim anakuja Dali. Sawa sawa, kutoka Dali anakuja alifu, atakuja B huku mwisho. Akitoka hapo Dali atakuja hapa chini, alafu akitoka Dali atakuja alifu, B, alafu mwisho kabisa atakuja abjad. Sawa sawa, hii ni tayari tarasimu. Tarasimu hii inaweza ikakusaidia kama unadaiwa. Yaani hii ni tarasimu unaweza ukafunga kitu. Kwa mfano mimi nadaiwa na Amina binti Ali. Unaandika, unamwandika hapa jina, unaweka nia yako hapa. Kama unaweza kwa Kiarabu unaandika kwa Kiarabu, kama huwezi Kiarabu unaandika hivi. Kwa mfano baba Habisu Habsu Amina binti Ali ila daini ila fulani. Kwa mfano hapa labda huyu hapa labda anaitwa Kasim. Sasa Kasim unaweza ukaunga fi daini. Sawa, fi daini ina maana huyu ana umemfunga fulani bi fulani hivi, unampa mtu talasimu hii awe anatembea nayo. Na maana hata kama ukutana naye so sawa, yule mtu hawezi kukudai, hata kama alikuwa anakudai, akija pale basi atakuwa mtulivu. Ushanielewa? Na maneno hizi tumeweka tu kwa mfarakano, kwa sababu sehemu nyingi sana inaandikwa kwa hivi kwa ajili ya mfarakano, lakini hizi zote kila moja ina thamani yake. Kwa mfano alifu, yani hii alifu ina thamani ya 1, b thamani yake 2, na hii jim thamani yake 3, dali ina thamani ya 4, ila usikalili. Kwa mfano ukija he ina thamani ya 5, alafu wawu ina thamani ya 6, kule 7, 9, 10, lakini zipo zingine kwa mfano kama the ina thamani ya 500. Kwa usikalili, lazima ujifundishe zote. Na hizi hapa ukishazijua ndipo una uwezo hata wa kuangalia jambo la mtu kama kwa kutumia abjadi. Sawa? Au unaweza kuangalia jambo lolote. Kwa mfano ukapewa labda unataka kujua nani kaiba kitu fulani, kuna namna ya kuandika lile jina la siku, jina la kitu, unagawanya kwa abjadi, namba itayobakia, ndipo utakuja kujua ni nini hiko ambacho unachokipata. Lakini kwanza hapa ni kama tu mfano, na tujue kwamba abjadi una uwezo wa kuitumia katika masuala mengine. Ulikuwa ni utangulizi, lakini tutakwenda kuweza kufundishana mambo mengi sana sana ya kuweza kuyatumia. Lakini abjadi inaweza kutumika kama kubatilisha uchawi. Abjadi inaweza kutumika katika masuala ya kutibu mashaitani na mambo mengine. Tutaandika hapa kwa haraka haraka huu mstari sasa, huu mstari wa abjadi, ili mradi uweze kujua tu na nikuelekeze faida yake walau tatu kwa haraka haraka tuweze kuendelea napo. Sasa hutwi Kalman Safas Ifa Safasi Karshati Karshati Sakhadha Safas. Hili neno hili ukaliandika hivi habjad hawadhi kalman sasa zakarati sasa ghadab, lakini ukaziandika kwa herufi hizi za mfarakano, ila mstari tu mmoja tu hivi ukaunyoosha, sawa, ukaandika tu labda hivi, sasa kama hivi kwenye karatasi mpaka mwisho, ukaandika hii mara 11 na ukaisomea neno mstari huu huu mara 111, sawa, yani hapo unazidisha mara 11 hiyo hiyo, ukasomea mara hii 11, ukatia na halititi, unao uwezo wa kutibu maradhi ya kichawi ama mtu yoyote aliathirika na mashetani, majini na mambo mengine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini abijadi kwa wale ambao wataweza watafuatilia vizuri katika juzu amma, sawa, hapa nyuma kidogo kabla ya Suratul Hamdu utaona sehemu pameandikwa tamati, ndipo hapo kuna hiyo kitu kinachoitwa habijedi. Kwa hiyo kama wewe hujui habijedi ni nini, Nimekuambia abjadi ni herufi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizozitumia kuitengeneza Qur'an al-Karim. Herufi hizi ziko 28 na neno lolote unapoliona katika Qur'ani, kwa mfano ukaichukua labda bismillahi, sawa sawa, bismillah, ina maana hizi ni herufi za abjadi. Hapa kuna B, kuna B, kuna sini, kuna mimu, kuna alifu, kuna lamu, kuna lamu, kuna ha. Ina maana 1 2 3 4 5 6 7. Hizi ni herufi maalumu kabisa katika kutengeneza Qur'an. Kwa msafu mzima unao uwezo wa kujua ni nini, ama msafu mzima unao uwezo wa kujua zimetumika herufi gani, herufi ngapi kwa uwezo wake. Maana hata ukisikia bwana bismillah ina herufi 15, ama juzu ama ina herufi 20, ama msafu mzima una ya abjadi. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vyangu vipya, nina baadhi tu ya sample za cover hapa, lakini nahisi katika hii video utakuwa unaziona. Kuna hichi kitabu kinaitwa Miujiza Mizito katika Surati Yasini kimeshatoka. Kuna kitabu kingine kinaitwa Uchawi wa Pwani kimeshatoka, na kuna kitabu kingine kinachoitwa Talasimu za Moto na chao kimeshatoka namba 2. Na Talasimu za Moto sasa hivi namba 1 na namba 2. Lakini vile vile tuna kitabu kingine kinaitwa Uchawi wa Madini Maajabu ya Mgodini, pamoja na vitabu vyangu vingine vyote vinaweza vikapatikana kokote ulipo. Kwa wale wa Mombasa basi unaweza ukavipata, lakini kama wewe upo Dar es Salaam tulisema Mbagala Scam. Kwa hiyo usikose kujiunga katika grupu la WhatsApp. Sasa hivi vitabu vipo 15. Hivi vitabu, kila kitabu kina elimu tofauti. Unapozungumzia, unapoenda kusoma Uchawi wa Pwani, hizi ni elimu maalumu ya wazee wa pwani walizokuwa wanazitumia. Kwa hiyo usije ukahisi katika Uchawi wa Pwani utajifundisha vitu vilivyoenda kujifundisha katika masuala ya abjadi, katika masuala ya nani, ya tarasi, labda katika surati Yasini. Na mwenye kusoma surati Yasini ina maana huko anaenda kujifundisha miujiza mbalimbali inayopatikana katika surati Yasini. Kwa hiyo unapoenda kujifundisha talasimu za moto, basi wewe ujue unaenda kujifundisha talasimu. Kwa hiyo nikusihi usubscribe, nikusihi ulike, kushare pamoja na comment, na hivi vitabu mbalimbali kwa uwezo wewe mwenyewe. Unataka kusoma baratia, unataka kusoma mitishamba, is up to wewe. Kwa hiyo vitabu vipo 15 na ofa yake 15 unachukua kwa 300,000. Hiyo ndio ofa yake. Ina maana kila kitabu kimoja 30,000. Ina maana vitabu 10 tu itakiwa ulipe 300,000. Lakini unapata vitabu vitano bure. Sawa? Lakini vitabu vinane kama kawaida 150,000. Afwa minkum, tukutane katika darasa linalofuata katika mwendelezo wa abjadi.